Naomba niseme hadharani, CHADEMA wanakusanya fedha kwa kisingizio cha kwenda kuandaa umma ili wakatae uchaguzi, ili wasimamishe uchaguzi. Lakini kuna ajenda siri. Hawa watu na hasa viongozi waandamizi ambao familia zao hazipo Tanzania wanataka kutumia michango inayochangishwa ya Tone Tone, eti ikifika wakati wakanunue virusi vya Ebola na Mpox ili wavilete visambae Tanzania na uchaguzi usifanyike. Wako tayari kuwaumiza Watanzania kwa kupandikiza virusi vya Ebola wakati wa uchaguzi ili uchaguzi usimame. Huu ni mpango wa siri wanaoratibu, na kwamba huko wanakopita au huo mchango unaofanywa ni wa kukusanya fedha. Wameshakutana na watu wanunue hivyo virusi, eti ikifika wakati wa uchaguzi, miezi ikikaribia, sisi hapa tuugue Ebola na Mpox katika Tanzania. Naomba niwatahadharishe Watanzania hawa, hajafikia katika level hizo, hajafikia katika ubinafsi wa viongozi wanaoratibu jambo hili. Hili ni jambo la hatari. CHADEMA na wenyewe wapo watakao kufa katika hili, lakini wenzetu wengine hawana familia hapa Tanzania. Tushindane kwa hoja. Kwa hiyo mnaochangia tone kwa tone, mnachangia kwenda kununua virusi vya Ebola ili waje waviingize Tanzania. Kwa hiyo ile bakuli linalopita na watakapopita watakuwa wanaomba hela, ili fedha hizo wameshakubaliana na watu kwamba kazi hii tunao uwezo wa kufanya. Ikifika mwezi wa 9 nchi nzima itakuwa watu wanaumwa Ebola, hakuna kwenda kazini, hakuna kwenda kupiga kura, na washangilie kwamba tumezuia uchaguzi. Hili ni jambo la hatari sana, na sisi tumeamua, na hasa mimi nimeamua kulisema hadharani kwamba wenzetu wana mpango mbaya katika taifa letu, kwa makusudi kabisa na masilahi yao wanapanga mipango michafu ya kuiangamiza Tanzania. Mimi niko tayari, nitalisema popote. Najua kesho wanaanza ziara zao Mbeya, na mimi na Chama cha Mapinduzi mguu kwa mguu, watakapopita tutakuwa nyuma yao na tutaambia Watanzania mipango michafu walionayo. Kwa hiyo hao ndio viongozi tulionao ambao wako tayari kupata madaraka kwa kuangamiza taifa. Walijaribu mpango kazi wa kuzuia uchaguzi kwa kutumia vurugu, wameona wameshindwa. Na hata maandalizi ya kuandaa umma ukatae uchaguzi watashindwa. Kwa hiyo njia walioibuni ndio hiyo, na leo nimeamua kusema hadharani na niko tayari kuzunguka nchi nzima kuwaeleza Watanzania waache mpango mchafu kwa ajili ya kuua Watanzania wetu.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.